Zungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003. Leo hii tunaliangazia taifa la Uholanzi kwa maana ya Netherlands, kwa jina la utani wanafahamika kama The Orange. Na klabu hii ama timu ya taifa ya Uholanzi iliweza kubuniwa mnamo mwaka 1889. Ile confederation ambayo Uholanzi wanapatikana ni UEFA, maana wanapatikana katika bara ya Europa kule. Shirikisho la soka katika nchi hii ya Uholanzi linafahamika kama Koninklijke Nederlandse Voetbalbond. Majina makubwa haya, lakini sijui kama imelitamka vizuri, lakini yote 9 10 ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uholanzi anakwenda kwa jina Louis van Gaal. Akikumbukwa alifunza klabu ya Manchester United nchini Uingereza. Nahodha wake anakwenda kwa jina Virgil van Dijk ambaye pia vile vile ni defender anayetegemewa katika klabu ya Liverpool nchini Uingereza. Mfungaji bora wa wakati wote wanasema ni all time top scorer pale katika taifa la Uholanzi afahamika kama Robin van Persie, aliweza kutia kimiani jumla ya magoli 50. Kumbukwe zamani alikuwa akipiga katika klabu ya Arsenal kabla ya kuhamia kule katika klabu ya Manchester United. Na kuna yule mchezaji ambaye ameweza kuitwa sana katika timu ya taifa ya Uholanzi ama ameweza kushiriki sana katika mechi zile ambazo timu ya taifa ya Uholanzi imeweza kushiriki ni jamaa anakwenda kwa jina Wesley Sneijder, maana ameshiriki pale mara 134. Hakuna mchezaji mwingine ambaye amewahi kushiriki zaidi ya yeye. Na katika mpangilio wa FIFA, Uholanzi wanapatikana katika nafasi ya 8 ulimwenguni kote. Kwa hivyo tukisema katika zile 10 bora, Uholanzi pia tunawapata pale pale. Kwenye mechi yao ya kwanza ya kimataifa, mechi ya kwanza ya kimataifa walicheza dhidi ya Ubelgiji. Mechi hii ilichezwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 1905. 1905 ambapo Ubelgiji waliweza kupewa kichapo na Uholanzi jumla magoli 4-1. Yaani wanaanza mechi yao ya kwanza kimataifa na ushindi, ambalo jambo la kujivunia kabisa. Na pia vile vile ushindi mkubwa kabisa ambao Uholanzi hawa washawahi kuupata ulikuwa ni ushindi wa magoli 11 komboa ufe. Yaani namaanisha magoli 11 bila jawabu dhidi ya taifa la San Marino. Mechi iliyochezwa tarehe 2 Septemba mwaka 2011, juzi juzi tu 2011. Na kisha pia vile vile wanasema kwamba pwagu hupata pwaguzi. Kama walipiga timu ya San Marino magoli 11, kipigo kikubwa zaidi ambacho Uholanzi waliweza kukipata ni kuduazwa na chipukizi wa Uingereza kwa maana ya England Amateurs, jumla magoli 12-2. Mechi ilichezwa mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 1907, magoli 12-2. Na katika masuala haya ya kombe la dunia, Uholanzi wameweza kushiriki kwenye makala haya ya kombe la dunia mara 11, mara ya kwanza ikiwa mwaka 1934. 34 sijui ilikuwa uko wapi. Na pia vile vile matokeo bora kuweza kuyapata kwenye mashindano haya ni kufika kwenye fainali, ambapo kwenye fainali walifika kwenye fainali mwaka 1974. Vile vile mwaka 2010 pia alipoandaliwa nchini Afrika Kusini waliweza kufika fainali, ila hawajawahi kushinda taji hili. Sijui kama makala ya mwaka huu watashinda taji hili, lakini hayo ndio ambayo yaliwakumba 2010 kule nchini Afrika Kusini. Na kwenye mashindano ya UEFA Nations, katika mashindano haya wamewahi kushiriki mara mbili pekee, mara ya kwanza ikiwa mwaka 2019, na matokeo bora kuwahi kuyapata ni kumaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano hayo hayo ya mwaka 2019. Na kama walikuwa mara yao ya kwanza wakafika katika ile fainali wakamaliza nafasi ya pili mwaka ule 2019, mimi langu ni kuombea tu kila laheri kwao kwenye makala ya mwaka huu ya UEFA Nations ambayo yanaendelea na wanaongoza katika lile kundi. Nawatakia kila laheri Uholanzi. Kwenye mashindano ya UEFA European Champion, Uholanzi wameshiriki mara 10 kwenye mashindano haya, mara ya kwanza ikiwa mwaka 1976, na matokeo bora kuwahi kuyapata kwenye mashindano haya ni kutoa ubingwa mwaka 1988 walipowafunga muungano wa Soviet, nasema kwamba ni Soviet Union, jumla magoli 2 bila jawabu, wakaweza kutoa ubingwa wa mashindano hayo.
Na vile vile kwenye makala ya kombe la dunia yatakayoandaliwa nchini Qatar, ambayo ni milki ya Kiarabu kule, Uholanzi wamepangwa kupiga mechi tatu zile za makundi pale, wamejumulishwa katika kundi A ambapo wako pamoja na timu ya Qatar, Senegal, vile vile Ecuador. Na katika mechi ya kwanza itakayochezwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 2022, watacheza dhidi ya Senegal katika uwanja wa Al Thumama Stadium. Hiyo ndio itakuwa mechi ya ufunguzi kabisa ya timu hii ya Uholanzi kwa maana ya Netherlands. Kisha siku 4 baadaye, nazungumzia tarehe 25 mwezi wa 11 2020, Uholanzi wataweza kucheza dhidi ya Ecuador. Na mechi hii itaweza kupigwa katika uwanja wa Khalifa International Stadium kule nchini Qatar. Kisha vile vile watafunga mechi zao za makundi mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu huu wa 2022, ambapo watakipiga dhidi ya wenyeji Qatar ambao ndio wanaandaa mashindano haya ya kombe la dunia mwaka huu wa 2022, na uwanja utakaochezewa mechi hii ni uwanja wa Al Bayt Stadium kule nchini Qatar. Bila shaka mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya yale mambo ambayo ungependa yafahamu kuhusiana na taifa hili la Uholanzi kwa maana ya Netherlands. Na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha makala haya dondoo za kombe la dunia leo hii. Tupatane kwenye makala mengine ya dondoo za kombe la dunia. Mimi ni Harun Toa, na usisahau kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003.